Endelea kwa namna hiyo hiyo hivi sasa ni kujuza taarifa ambazo zinazidi kuchipuka kwa faida yako ili uzidi kumakinika. Wanaharakati na wakazi katika kaunti ya Pokot Magharibi wamesikitikia idadi kubwa ya kesi za unyakuzi wa ardhi zinazoendelea kuripotiwa katika kaunti hiyo. Kulingana na wakazi, maafisa wa serikali wanaohusika na ugavi wa ardhi ndio chanzo kikuu cha visa hivyo, wakiitaka serikali kuu kuingilia kati na kuzuia kuidhinishwa kwa hatimiliki feki zinazotolewa katika kaunti hiyo. Mwandishi wetu wa kaunti ya Pokot Magharibi, Andrew Juma, anatuarifu.
Kwa takriban mwendo wa kilomita 50 kutoka mjini Kapenguria tunafika eneo hili la Wakor. Hapa kipande hiki cha ardhi kisichopungua ekari 15 kinazozaniwa na pande mbili, kila upande ukidai umiliki halisi wa shamba hili. Kundi hili la watu sio kikao cha kawaida, ila ni kikao cha mahakama. Jaji mwandamizi wa mahakama ya Kapenguria Bi Stella Telewa akisikiza kesi hii ambayo inahitaji uamuzi wa mahakama ili haki itendeke.
Kesi yenye iko mbele ya mahakama ni kesi ya hii shamba. Huyu mzee alipewa title 2014 ya hii shamba yote. Baadaye 2020 hawa maofisa wa shamba wakakuja wakatoa namba ingine, wakasema ilikuwa imesahauliwa. Wakakuja wakaingiza kwa shamba ya mzee na kusema hii shamba ni ya yule ambaye amestaki mzee.
Kirui Kimutai ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu anayeshikilia kuwa mizozo hii ya mara kwa mara inasababishwa na maafisa wa serikali wanaohusika katika ugavi na utoaji wa hatimiliki, kwani baadhi ya vipande vya ardhi vina zaidi ya hatimiliki moja, swala linalochangia migogoro ya mara kwa mara.
So we are really, really saying one thing. The new county commissioner mwenye ameingia West Pokot, we are planning for a mega demonstration against watu wa lands. Watu wa lands are business people and they should move away from this area. Wawe transferred kama jana. Kama Odhiambo hakuna mahali penye hajasikika. Kama Ruto hakuna mahali hajasikika. So we are really asking these people to be transferred. We want new blood in West Pokot. Or else mwaka ingine 5, 20 ni vita ambayo iko West Pokot kwa sababu ya mashamba. We will be moving away from banditry, tunaenda kwa mambo ya kupigania mambo ya mashamba.
I wouldn't want to comment on anything because the case is yet to be heard. So the members of the public, you'll wait for the court to hear the case conclusively and make a decision. Right now, I don't want to comment on anything concerning the proceedings.
Kesi hii ni moja kati ya kesi nyingi za ardhi zilizokwama mahakamani, wenyeji sasa wakitaka wanaohusika katika unyanyasaji wa haki za kibinadamu kuchukuliwa hatua za kisheria.
As an officer of the court, we urge all the officers in relevant departments that kindly respect the law, respect the community, don't take advantage of their illiteracy. That is what we urge you people, because what you are doing, you are causing more chaos than before. And therefore, we reiterate that on the issue of double allocation, that if there is any such scenario or if there is any such case, I want to urge members of the public to come forward, avail the complaint, then we'll process on your behalf.
Sababu zaidi ni kwa sababu hawa maofisa wa mashamba hawajakuwa transferred kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo hii ni vijana ambaye wameelewa nini inaendelea. Unaenda huko unafanya ukarabati ya pesa, Unapewa title.
Licha ya idara ya mahakama katika kaunti ya Pokot Magharibi kuendelea kuingilia kati kuweza kuzuia visa vya unyanyasaji wa ardhi, wale maafisa wa serikali ya kitaifa wanaohusika na shughuli hiyo wameendelea kulaumiwa pakubwa, ikisemekana kwamba wao ndio wamehusika katika kuhakikisha kwamba visa hivi vinaendelea kuongezeka katika kaunti ya Pokot Magharibi. Andrew Juma, TV47, eneo la Wakor, kaunti ya Pokot Magharibi.
Naam, shukran sana Andrew Juma kwa taarifa hiyo.